Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu maneno 13 yatakayekufanya upendwe zaidi, aidha na mpenzi uliye naye au mke au mume uliye naye. Nakuletea elimu uweze kufahamu dawa, anamaanisha ndumba za limbwata za kukufanya upendwe zaidi na mke au mume na atekeleze kile ambacho unachokihitaji katika moyo wako. Je, unafahamu maumivu ya kudharauliwa na yule mpenzi unayemthamini, unayemjali katika jua, katika mvua? Mpenzi wako au mume wako akikudharau ndani ya nyumba, hata ukienda kuheshimiwa na watu milioni 2, heshima yako haitoweza kuonekana. Lakini ukithaminiwa na mke wako au mume wako ndani ya nyumba au mpenzi uliye naye, hata ukidharauliwa na dunia nzima, basi mapenzi ya mpenzi wako yanatosha kabisa kukupa amani na furaha na kupata nguvu ya kupambana juu ya ndoto unayofikiria usiku na mchana. Je, ni maneno gani 13 ambayo nayokuletea hapa ya kumwelezea mpenzi ili akupende zaidi, au ni dawa zipi za limbwata ukimfanyia mpenzi uliye naye akupende zaidi na atekeleze kile unachokihitaji wewe, akupende, akuheshimu na akuwaze kila kona dunia atakayopita. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Neno la kwanza la kumwambia mpenzi uliye naye anapokuwa anahitaji kwenda kutafuta riziki au anahitaji kusafiri, unachotakiwa kumwambia na kuombea dua njema kwa Mwenyezi Mungu, uende salama kipenzi cha moyo wangu. Neno la pili la kumwambia mpenzi, naomba unijulishe utakapofika mpenzi. Na neno la tatu, unaweza ukamwambia mpenzi wako wakati mwingine anapokuwa anahitaji kutoka aidha na marafiki, je, tunaweza tukatoka pamoja mpenzi wangu? Neno la nne la kumwambia mpenzi uliye naye, uwe makini kwa kila ufanyacho, usije ukatereza katika mikono ya shetani. Neno zuri la tano la kumwambia mpenzi wako anapokuwa amerudi kazini au amerudi nyumbani, pole na uchovu mpenzi, najivunia sana wewe, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili yako. Hakika we ni mpenzi mwema unanifanya niwe na furaha unapokuwa karibu yangu. Neno la sita la kumwambia mpenzi, aidha mkiwa pamoja au kwa SMS, hakuna mtu anayenifanya nijisikie vizuri na nijisikie raha kama napokuwa na wewe mpenzi wangu. Hakika uliumbwa kwa ajili yangu, nakupenda zaidi. Neno la saba la kumwambia mpenzi ili akupende zaidi kila siku, ulishaubeba moyo wangu na sihitaji uurudishe tena. Wewe ni wa pekee unayenifanya nikupende zaidi na sipo tayari kukuacha. Neno la nane la kumwambia mpenzi uliye naye, nahitaji niamke mikononi mwako siku zote za maisha yangu, katika jua, katika mvua, nahitaji kuambatana na wewe katika shida na maradhi mpaka kifo kitakaponichukua biidhinillah. Neno la tisa la kumwambia mpenzi kila siku ili akupende zaidi, natamani kuwa na wewe daima na milele, na hata milele naona haitoshi kuwa na wewe. Hakika nakupenda zaidi. Neno zuri la 10 la kumwambia mkeo au mume wako, wewe ndiyo chanzo cha tabasamu langu. Hakika Unanifanya nijisikie vizuri zaidi hata ninapokuwa katika nyakati za majonzi. Uwepo wako unanifanya nisahau shida zote. Neno la 11 la kumwambia mpenzi uliye naye ili akupende zaidi, hasa anapokuwa amerudi katika safari au amerudi kazini. Pole na uchovu baby. Siku yako ya leo imeendaje? Natamani kujua umeshindaje mpenzi wangu. Neno zuri la 12 la kumwambia mpenzi uliye naye, mke au mume. We ni mtu mzuri sana aisee. Kila nikikuwaza, hata ninapokuwa na siku mbaya, inageuka kuwa nzuri kwa ajili yako. Nahitaji kuwa na wewe daima na milele. Nahitaji uwepo wako katika kila hatua zangu katika maisha ya hapa duniani na kesho akhera. Ikiwezekana Allah tufufue pamoja. Hakika umeteka fikra zangu pamoja na akili zangu. Nakupenda zaidi mpenzi. Neno la 13, neno zuri lenye nishati na tija, hasa unapokuwa umeumizwa na mpenzi uliye naye. Unachotakiwa kuzingatia, usiondoe upendo kwa ajili ya kosa. Ondoa kosa kwa ajili ya upendo juu ya mpenzi uliye naye. Haya ni maneno 13 muhimu unayopaswa kuyatumia kila siku ya maisha yako juu ya mpenzi uliye naye, kama unahitaji akupende zaidi, na kama huwezi, unahitaji kumweka mpenzi kiganjani akupe kila kitu unachokitaka wewe, basi unaweza ukatumia ndumba pia. Kuna dawa za kutekelezewa, mpenzi atekeleze unachokitaka au aache tabia ambayo inakuchukiza. Kama unavyoona ofisi yangu hapa, DR. MUSSA, niko ofisini, nina kila aina za dawa tofauti tofauti. Nina dawa za mivuto ya kupendwa na kusikilizwa, aidha na bosi au mpenzi uliye naye, na akatekeleza kile unachokihitaji wewe, kama huna mvuto kwa mpenzi uliye naye. Nina dawa nyingi sana za mivuto pia ya kusikilizwa katika kazi unayofanya. Nina dawa nyingi sana pia. Kama unahitaji kumuinamisha mpenzi wako atekeleze kile unachokihitaji wewe, hapa nina dawa yenye mchanganyiko ya miti kadhaa. Nina dawa ya mti wa mnamata, na vile vile kuna mchanganyiko wa mti wa mchekea, na vile vile kuna mchanganyiko wa mti wa mliliwa, na vile vile kuna mchanganyiko wa toto la ndizi, yani lile ambalo liliinama afu likadondoka lenyewe kile kichane. Basi kuna mchanganyiko wa hivi vitu. Ukipata dawa hii, kama unahitaji kumweka mpenzi wako kiganjani afanye kile unachokihitaji wewe, basi utakata kucha za mikono yako yote ya kulia na ya kushoto, na kucha za miguu yako ya kulia na ya kushoto, na nywele za sehemu zako zote, aidha kwa bibi, kwa babu, sawa. Kisha utachoma moto, utapata ule usembe. Ukichukua mchanganyiko wa vitu ambavyo nimekuelekeza katika viungo vya mwili wako, ukachanganya na dawa hii yenye mchanganyiko ya mnamata, mchekea, mliliwa na toto la ndizi, ukichanganya dawa hizi kwa pamoja, ukimwekea mpenzi wako katika chakula, ukanuia vile unavyohitaji wewe atekeleze au afanye au abadilike kitabia, basi ndivyo itakavyokuwa, na mpenzi wako atakupenda sana na atakujali sana. Na hata vile vile ukichanganya na asali mchanganyiko wa dawa hii, ukapaka kwa bibi au kwa babu, ukamuingilia mpenzi wako wakati wa tendo la ndoa, basi hakika utamfunga, hataweza kumtamani mke mwingine zaidi yako wewe, au hataweza kumtamani mwanaume mwingine zaidi yako wewe. Atakuwa ni mtamu zaidi na una ladha zaidi. Na vile vile kuna mchanganyiko pia ya dawa hii pia ya mti wa lufyambo au ushanga wa bibi au mtipitipi au isike. Ukihitaji kuheshimika Hata ofisini, dawa hii ina uwezo mzuri sana wa kumfunga hata bosi, aidha katika chakula ukamwekea, katika kinywaji, aidha vile vile kuna namna ya kufanya, ni siri ya kidaktari. Hakika bosi wako atakupandisha cheo, atakusikiliza, na hata unapokuwa unakosea hataweza kuona mapungufu yako. Ukihitaji dawa hii kwa Dr. Mussa ipo. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana na mimi, bonyeza neno subscribe, neno jekundu, na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, inshallah.